Nishika kule nyumbani jioni ya leo, fire! Inataka taa, bora angalia huko, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga, kuna watu mapepo yamekushika, mapepo ya kulala na wewe usiku, mapepo ya kukutesa na magonjwa, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa Anza vita, pigana wao, pigana wao, na sio mimi, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, piga, piga kabisa, piga kabisa.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You are totally delivered.
Thank you, Jesus.
Hata wewe pesa yako ikusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu vyako na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana, naye anene baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu, Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja.
Na neno lako Bwana.
Malachi chapter 3 verses 4. Biblia hapo imesema nini? Imesema ya kwamba wakati dhabihu zako zitakapopendeza mbele za Bwana kama ilivyokuwa siku za zamani. Kuna wakati wa zamani Yuda na Yerusalemu walitoa sadaka zao na zikapendeza mbele za Bwana. Anasema kwamba kama vile siku za zamani. Anasema nini? So unapoona hapo Mungu anasema nitakuwa shahidi mwepesi na nitahukumu wale wanakuonea kwa mshahara, wazizi. Kuwa mwaminifu katika tithe yako, maana Mungu anasema nami nitakuwa shahidi mwepesi kinyume cha wazizi. Wazizi ni wale watu ambao wanatoka nje ya ndoa. Praise the Lord. Praise the Lord. Wakristo wengi wako responsible kwa kuharibika kwa ndoa zao kwa sababu ya kutotoa sadaka zao na fungu zao za kumi vile inatakikana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nitakuwa shahidi mwepesi kinyume cha wazizi. Badala ya kuweka mzee kengere na kumwekea tracking na mke wako kumwekea tracking, na kila jioni ukifika unaenda kwa simu akienda kuoga mbafu. Saa hii ameweka password zeti kama 3 0 kama 4, yani kitambo ufungue. Ha? Unamwambia hebu nipigie hii namba, nipigie mtu fulani. Anafungua dakika kama 5. Ameweka NZ, ameweka Y, ameweka W. Yani hiyo pattern zile ziko hapo. Ha! Usiwezi. Praise the Lord. Saa ingine unajua nakumbuka kuna jamaa mmoja niliona ameweka simu yake password mpaka akasahau, akaenda kuflash simu. Sema amen. Huyo ni mtu mkora tu. Sema amen. Kuna ile tu pattern ya kawaida ili watoto wasichezee simu, wasikuje kuharibu. Lakini kusema ukweli kuna zingine zinawekwa. Ukimaliza kufungua hiyo pattern unapata pia iko na password. Ukimaliza password unarudishwa tena kwa pattern. Bwana asifiwe sana. Yaani hata ukiingia kwa mbafu, by the time mke wako amalize kufungua au mzee wako amalize kufungua, ushaoga na umevaa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu tusaidie. Na hiyo unajua inakuanga kwa sababu watu wanaogopa wasiibiwe wazee wao, wanaogopa wasiibiwe wake zao. Lakini Biblia inatuambiaje? Inasema kwamba utakapotoa tithe yako nitakuwa shahidi mwepesi kinyume cha mchawi na cha mganga anayekuonea mshahara, anayetaka kuingia hawe mke wa pili katika ndoa yako. Sema amen. Sijui kama kuna mzee wa pili, lakini siku hizi wako.
Unapata tu mzee akitoka akienda job, mzee wa pili anakuja nyumbani. Sema shetani ashindwe. South Africa wataka kufanya hivyo, waweke sheria, shetani ashindwe. Sema ashindwe, sema ashindwe. Yaani tu wewe unajua kabisa huyu bibi ni wangu na fulani. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sasa Biblia inasema uwe nini? Ukue kabisa, ukuwe mwaminifu katika tithe. Kama hutaki unyang'anywe bibi. Praise the Lord. Na Mungu hadanganyi. Mstari wa 6 anasema, for I am the Lord, I change not. Therefore ye sons of Jacob are not consumed. Mungu anasema kwa maana mimi Mungu simbadiliki, sina kigeugeu. Bwana asifiwe sana. Utakapokuwa mwaminifu, naye Mungu atakuwa mwaminifu upande wake. Sema amen. Sema Bwana, nitakuwa mwaminifu na wewe, na najua utanisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. So wakati ambapo natoa tithe, nilisema katika ibada ya kwanza, you are making a statement or a declaration that God is the source of my income. It is not because I'm tricky. It is not because I'm a hard-working man. Na kawaida katika dunia hii imetufundisha out of experience, si watu wale walio na bidii, walio na vitu. Umeshajua hivyo? Wale watu wanakanyanga kutoka hapa mpaka industrial area ni bidii anakanyangia. Na anarudi kutoka industrial area, anarudi Mungu. Ya unapata mtu huyo ameumia kabisa kupata pesa, lakini jioni hana kitu. So experience inatuambia kwamba kwa bidii yako hauwezi ukafanikiwa. Praise the Lord. Yaani kwa bidii peke yake, na I mean bidii peke yake ni vizuri. Be a hard working man, be a hard working lady, be industrious. But again, at the end of the day, you must acknowledge God. And how do we acknowledge God? By serving God, with what God has put in our hands. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana, naomba unisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana nisaidie. So kwa nini tithe inakuanga na shida? Kwa maana tithe ndio peke yake inapatia Mungu nafasi ya kupigana maadui zako. Shetani anataka ukose kutoa tithe ili usiwe na divine cover, usipate ulinzi wa kiungu ndio akupepete. Sema shetani ashindwe. So tithe inapatianga Mungu nafasi ya kuweza kukemea adui. Amesema kwamba nami nitakemea adui kwa niaba yenu. Malachi chapter 3 verses, tuko Malachi chapter 3 verses, soma mstari wa 9 na wa 10. Unaona Mungu anasema hutakapokuwa mwaminifu humwabudu Mungu na fungu zako za 10, anasema nitawamwagia baraka. Na hiyo baraka atakumwagia, anasema utakosa mahali pa kuweka. Mimi natamani Mungu anisaidie. Yaani mimi hata nikinunua shamba kubwa namna gani, sina enough parking ya magari zangu, za watoto wangu na wageni watakaye kuja kunitembelea na za wafanyikazi wangu. Bwana asifiwe. Sema amen. Maana anasema hata pakose mahali pa kuweka, uweke kwa akaunti za Kenya, uweke kwa akaunti za nje. Sema amen. Sema amen. So ukitaka kwenda hivyo, lazima na wewe ukuwe very strict. Kama ni biashara unafanya, una note. Leo nimeuza nini? Tithe ya leo ni pesa ngapi? Weka kando. Sema amen. Kesho hivyo hivyo. By the time unakuja katika ibada, tithe yako unajua vizuri, si assumption, ni tithe. Hey, Bwana asifiwe sana. Hujue vizuri this is tithe. Maana tithe haikui tithe kwa sababu imewekwa kwa bahasha ya tithe na ama imetolewa wakati wa tithe. Inakuwa tithe kwa sababu ni tithe. Na ndio Ndio hakunanga tithe kidogo na kubwa. Mtu akileta tithe ya milioni 1 na mwingine alete tithe ya shilingi 10, kama zote ni tithe, zote ni tithe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why nimesema mara nyingi ya kwamba usingojee kuanza wakati umekuwa mkubwa. Anza discipline hiyo wakati uko mdogo pale katika mapato yako. Na mimi nakuombea kuanzia leo kwa jina la Yesu, Mungu akumwagilie baraka mpaka ukose mahali pa kuweka. Imani yako inaweza ongezeka. Nilikuambia imani inamaanishanga na ikuwe hivyo umesema. Sema amen. Sema Bwana Yesu, nipe baraka hata nikose mahali pa kuweka. Mimi naomba tu katika jina la Yesu Kristo, biashara yako watu wasimame hapo wajam, wamepanga laini tu. Sema amen. Mimi naonanga hata huko Eastleigh chochote kile hao wajamaa wanatumianga sijui, lakini unaona mtu amepanga laini. Sema amen. Sema amen. Maana kuna nguvu katika kuabudu. Praise the Lord. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Katika jina la Yesu Kristo. So kumbuka ya kwamba kwa nini tutoe tithe? Why must we give tithe? Because one thing, the devil fights the welfare of the church. And any teaching that can change the welfare of the church and the Christians, the devil fights it with all his strength. Yaani shetani tunafaa tutoe tithe kwa sababu shetani hupingana na chochote kile kinaweza inua kanisa kifedha au kile kinaweza inua kiwango cha maisha cha Wakristo. Sema amen. Praise the Lord. Na ndio naona mara nyingi leo kuna controversy nyingi kabisa kuhusu tithe dunia mzima, kwa sababu shetani hataki kanisa liinuke, na tena hataki Wakristo wainuke. Zamani walikuwa wanasema mimi ni maskini kama panya wa kanisani, si ni kweli? Kwani wewe kusikia hiyo msemo? Walikuwa wanasema mimi ni maskini kama, mimi ni fukara kama panya wa kanisani. Lakini wakati kanisa lilianza kuinuka, wakaanza, oh, pastors wana drive flashy cars, sijui nini nini, wanaishi mitaa ya kifahari. Hawakuwa na shida wakati wachungaji walitembea kwa manyumba zao wakiwaombaomba chakula. Sema amen. Lakini wakati wachungaji wamefaulu, na wakati mwingine biashara zetu, sema amen. Sema amen. Mungu anakupatia tu akili. Mimi mwenyewe nimeandika vitabu 6 na zinauzwa. Sema amen. Ziko kila mahali na iko na ISBN number. ISBN number inamaanisha International Standard Book Number, kwamba hata nikiipeleka kwa kompyuta America itauzwa. Sema amen. Sema amen. It is approved na imepewa ISBN number, kumaanisha I'm not just a local preacher. Kitabu changu kinaweza somwa na mzungu. Sema amen. Sema amen. Sasa mtu akiona nimeendesha gari anasema ni sadaka zetu. Sadaka ngapi? Akiona nimevaa suti, sadaka za kanisa. Mimi nauliza swali. Kwani wakati wa kwanza si walifunga kabisa tu kanisa tu kabisa, hii quarantine ya kwanza, si ndio? Ha? Na hatukukula. Tulikula. Kama hakuna ibada kanisani, na si uambie mwenzako acha kiherehere. Mwambie mwenzako acha kiherehere. Kuna watu, I'm telling you, na kuna watu hata hakujua pastor yuko wapi. Hata simu siku moja tu kumuuliza pastor, Bwana asifiwe, nilikuwa nataka kujulia hali. Lakini tulikula. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. What I mean is, God is my source. Nasema Mungu ni God is my source. Praise the Lord. Sema Bwana, naomba unibariki kwa jina la Yesu Kristo. So shetani wanapigana na matoleo na asa fungu la 10, kwa sababu ndio foundation ya kuinuka kwa mtu. Mtu atakapokuwa na discipline ya kutoa tithe na yani hiyo sanamu iliyo katika moyo wake Ya kupenda pesa na kujipenda, atakapoishinda nguvu na ichome na moto wa Roho Mtakatifu na atoe tithe yake, mi nakwambia ukweli, atakuwa na afya, shetani apende asipende, na atakuwa na pesa. Kutakuwa na opportunity za kutokea, mtu anatokea, anakuja anakubariki. Sema amen. Praise the Lord. Sema Bwana nibariki kwa jina la Yesu. Kwa nini pia watu hawatoi fungu zao za kumi? Wanakosa kutoa kwa sababu ya the grip of money in the hearts of people. Yaani jinsi pesa imekamata watu. Hata sasa najua kuna mtu amesha dismiss hii message, anasema ni pesa yangu unataka, utapata. Hata usipoileta, kwa sababu hata kabla hujaleta, hata kabla hujakuja kwa hii kanisa bado ulinipata. Sema amen. Unajua mimi I'm the oldest here pamoja na Bwana Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm the oldest here. Wakati Mungu aliniita akanituma Kahawa West, nilikuja peke yangu. Hata wache hivyo, sikukuja na mke wangu. Nilikuja peke, nilikuja Manisoro nikiwa na yeye na sikujua mtu. Mimi siku ya kwanza kukanyanga Kahawa West nilikuja kuhubiri kwa hii kanisa. Sema amen. The first day nilikuja nikatafuta hall na nikarudi nikaambia bishop I'm going. Sema amen. Na nikakuja na nikalima injili. Mtu wa kwanza akakuja akasikiza akasema na huyu jamaa anaweza nisaidia. Pakakuja wa pili, pakakuja wa tatu, pakakuja wa nne, na bado tunaendelea kukuja. Sema amen. Na tutaongezeka katika jina la Yesu. Praise the Lord. So hata kabla haujaanza kuleta yako, bado Mungu alikuwa ana supply. Na hata ukiresist ata supply. Na nakuombea Mungu akusaidie usiresist. Sema amen. So hatuitishi tithe kwa sababu kanisa ina mahitaji. Tunaitisha tithe kwa sababu ni requirement. It is your foundation for your financial lifting and safety. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema Bwana, naomba baraka yako. Nipe revelation. Nipe ufunuo. Nipate kutembea na kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. So tuelewe ya kwamba mtu wa kwanza katika Biblia kutoa tithe anaitwa Ibrahim, Abraham, baba wetu wa imani. Na Biblia inasema ya kwamba tukanyange hatua za Ibrahim. Sema amen. Sema amen. Tukanyange hatua za nani? Biblia inasema hivyo, inasema tukanyange hatua za Ibrahimu. Na tunaona Biblia inasema kwamba Mungu aliita Ibrahimu akiwa peke yake na akambariki. Alimuita peke yake na akambariki. Ni kumaanisha kwamba ukikubali kukanyanga hatua za Ibrahimu utabarikiwa mpaka ukose mahali pa kuweka. Amen yako inaweza ongezeka. Wacha hivyo unasema amen ukiwa na soprano, utapata amen. Yaani utainuliwa mpaka ukuwe na base ya pesa. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana, naomba baraka yako kwa jina la Yesu Kristo. So Romans chapter 4 verse 12 ni mstari wetu wa mwisho. Romans chapter 4 verse 12. Because believers are the seed of Abraham and are commanded to walk in the steps of Abraham.
Warumi.
So you see, as believers are the seed of Abraham and are commanded to walk in the steps of Abraham. So hiyo unaona inasema, and the father of circumcision to them who are not of the circumcision only, but who also walk in the steps of that faith of our father Abraham, which he had, being yet uncircumcised. So unaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba as believers, the children of God, people that believe in Jesus should walk in the steps of Abraham. Praise the Lord. Should walk in the steps of who? Of Abraham. So kama wewe kweli ni mtu uliookoka, Biblia inatuonyesha kwamba the foundation to your lifting to the Abrahamic size is by following the steps of Abraham. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Ewe Bwana, nipe neema na baraka kama ya Ibrahimu kwa jina la Yesu Kristo. Point yangu ni kwamba lazima, kama unataka kuinuka, lazima ufanye matendo ya Ibrahimu. Praise the Lord. So unaona baba yetu Ibrahimu hakufanyika tajiri kwa sababu alikuwa amezaliwa familia ya utajiri. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu alipomuita alimbariki na akaongezeka. Mungu akupe roho ya kuongezeka. Nasema Bwana akupatie roho ya kuongezeka. Sema roho ya kuongezeka kuja juu yangu kwa jina la Yesu. So alipokuwa peke yake Mungu alimuita. Na mimi naomba Mungu, mimi naomba Mungu. Unajua hata Biblia inasema kwamba Mungu alimuita Daudi na akambariki na akakuwa nyota ya nyumba ya baba yake. Praise the Lord. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, pokea upako na uwezo wa kuwa nyota ya nyumba ya mama yako na baba yako. Sema amen. Hata kama hauna wazazi, upate kuwa kielelezo ya wale ambao wamebaki, waseme hakika kuna Mungu ambaye huita mtu na kumuinua na kumfanya kuwa mtu wa maana. Sema amen. Sema nitakuwa mtu wa maana. Sema nitakuwa mtu wa maana. Mimi nakuambia hata kama umezaliwa mahali pabaya, pokea upako wa ajabu ambao utakwenda kuvuta mali, utavuta utajiri, utafanyika mtu wa maana katika jina la Yesu. Katika mboma ambayo hakujawahi ingia kagari, katika mboma ambayo hakuna mtu alikuwa na kaploti, utakuwa na estate katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaona unatishwa kila siku na landlord, hati wewe unafungiwa nyumba. Mimi naamini ya kwamba kuna mpango wa Mungu, kuna siri iliyofichika ili Mungu akupate, akufanye kuwa estate owner. Sema amen. I'm telling you, unakosa bus fare. Mimi nakuambia utakuwa na makampuni ya magari. Sema amen. Sema amen. Maana baraka ya Ibrahimu itakapokujia, maana umekanyanga hatua za Ibrahimu na kuambia utakuwa mkubwa kama Ibrahimu. Baraka ya Bwana utajirisha, wala haileti majuto. Baraka ya Bwana itakapokuja juu yako, hautambaki jinsi ulivyo. Na mimi nakuombea kama baraka ya Ibrahimu ilikuja kupitia kuwa mwaminifu kwa tithe zake na akatembea na Mungu vizuri, tembea na Mungu vizuri. Na mimi nakuombea baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu. Naongea baraka ya Ibrahimu katika maisha ya mtu unaonipata saa hii, mtu ambao unasikiza message hii, nasema baraka ya Ibrahimu na itembee katika nyumba yako. Mapepo ya umasikini ninakwenda kuyakamata, ninakwenda kuondoa madhabahu ya aibu, maroho ya kuonewa, mapepo ya kuwa hauna kitu, saa yote unaombaomba watu, ninakemea hiyo mapepo. Ninakwenda kuomba Bwana Mungu aliyembariki Ibrahimu hakubariki kuanzia leo, hakufanya kuwa mtu wa maana, hakufanya kuwa mtu wa kugawa mali, hakufanya kuwa mtu utakayevunja nyororo na makato bialakaya na magereza yote ya nyumba ya baba yako, ya nyumba ya mama yako. Hata kama hiyo umasikini ni mtu, inasema kuanzia leo hiyo mtu akufe ndani yako, na kuanzia leo roho ya utajiri na inuke ndani ya maisha yako. Amen. Sema, ewe Bwana, hata kama umasikini ni mimi, ichomeke na moto, na kuanzia leo ewe Bwana niondolee maroho ya umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu uliyembariki Ibrahimu, ninajua unaweza ukanibariki. Kuanzia leo niko tayari kukanyanga hatua za Ibrahimu, nayo baraka ya Ibrahimu na ishuke juu yangu kwa jina la Yesu. Mungu aliyefanya Daudi kuwa tajiri, Biblia inasema akawa anatoa ushuhuda, akasema Bwana alinichagua katika nyumba ya baba yangu na akanifanya kuwa tajiri. Sema amen.
Sema amen. Ninasema kwa jina la Yesu, kuna mtu anatoka level ya chini. Kuna mtu Mungu anatoa level ya chini. Kuna mtu Mungu anakutoa level ya kudharauliwa. Sema amen. Na mimi nasema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Nikatoka hii level, nikawa mtu wa maana kwa jina la Yesu Kristo. Itakuwaje wewe ndio utakulanga chakula ya kupima kwa barabara? Hatuwezi afford ngazi yako na ukapika chakula yako vizuri. Haiwezekani. Ninakataa katika jina la Yesu. Kipindi hata cha watu wengine kuajiriwa, kuna makazi mengine unaajiriwa, unapata watu wanadharau, lakini naomba Mungu hicho kipindi kikome kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia siku ya leo Bwana akuinulie msaada na akupatie baraka ya Ibrahimu. Lord, that Abrahamic blessing come upon my life in the name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya watu hawa walio kanisani na hawa watu ambao wamepata message hii katika mtandao. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba baraka ya Ibrahimu itakuja juu ya maisha yao. Wewe Biblia inasema ya kwamba ulimtajirisha, ulimuita pekee na ukambariki na ukamtajirisha. Na ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba baraka za Ibrahimu zitaonekana katika boma zetu, itaonekana katika nyumba zetu, itaonekana kadumelova valakavando rikokoro bahani riko kabelevina iporokopa lagimadoala rikatetimeloguaba. My Father, my God, naomba upako wa ajabu, naomba uwezo wa ajabu, naomba baraka yako inayotajirisha ifungue maisha yao, ifungue nyumba zao, iwapatie afya, iwapatie amani, iwakomboe kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya aibu ikachomeke na moto. Natangaza baraka ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mazogo lopila dilo shahaba mahalovo shakabahandelebona rikandolo havia lahamba makazo endelevikoto iribihandi rita tata barabazoda mashoka lahambele dinahandu ropo soto lobina handu roka balaka balakazada makoda ila bahonze mesheke dele bahabina irota libata labahandu ropezoto lobi handio logbaha makosa levaito karabahandu intulu abaido enahido bihando rikagododobo shahalabarolo. My Father, my God, ninaomba kwa sababu ya huyu dada, naomba kwa sababu ya huyu ndugu, ya kwamba mpaka ivailonaka bialokai Bwana utaweka mpaka kadolovi ya ladiara mahazo, utaweka mpaka wa kilahabi ya lonira rikatodo yare makazo, mapepo ambayo yamekula watu wao, mapepo ambayo yameonea nyumba yao, ya kwamba yatakwenda kushindwa na madhabahu yako mfalme yatakwenda kutenda kazi. Madhabahu yako mfalme yatakomboa nafsi zao, yatakomboa maisha yao. Kadoloria vadara rikatalala baba baba rekezedelela mahana rikatoloro baba indarababababa. My Father, my God, naomba msaada wa ajabu, naomba kibali chako Bwana, naomba uponyaji wa kifedha, naomba uponyaji wa kazi ya mikono, naomba uponyaji kareko felaino bakai ikaragabalagazada rikatolorobozokodo rikidalovakozadaba makoyaremahendo ikalovalelobina rikatolorobozaka mazaka lagadabala rikatolorobozodoba mazoko lebailonara ikaragabalagadola. Father, I thank you. I bless you, Lord. Sema Bwana Yesu, naomba baraka ya Ibrahimu ikae juu yangu, na kutoka leo nitakanyanga hatua za Ibrahimu. Ewe Bwana, ninaomba leo nipe msaada, nitakanyanga hatua za Ibrahimu, nitakuwa mwaminifu. Nami naomba baraka ya Ibrahimu ishuke juu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu piga Yesu makofi mazuri.
Nakubaliana Baba, kubaliana na neno lako Bwana.
Jesus. Alionishika kule nyumbani jioni ya leo, fire! Mimi nataka taa, bora angalia huko, toa moto, toa moto, toa moto na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga, kuna watu mapepo yamekushika, mapepo ya kulala na wewe usiku, mapepo ya kukutesa na magonjwa, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto. Anza vita, pigana wao, pigana wao, na sio mimi, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, piga, piga kabisa, piga kabisa.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You are totally delivered.
Thank you, Jesus.
Hata wewe pesa yako ikusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu vyako na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana, naye anene baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu, Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja